Ya kwanza ambapo naibu rais William Ruto amewahakikishia wakulima nchini kupungua kwa gharama za uzalishaji chakula na mazao mengine kufuatia mpango wa serikali ya Jubilee kutaka kupunguza zaidi bei ya mbolea na vilevile pembejeo nyinginezo za kilimo kuanzia mwezi Desemba mwaka huu 2017. Mwanahabari wetu Joseph Wamunya Otieno anatupasha taarifa hii kikamilifu.
Akiwahutubia mamia wakazi katika uwanja wa Lumakanda, kaunti ndogo ya Lugari, alipoanza ziara ya kukipigia debe chama cha Jubilee katika kaunti ya Kakamega, Ruto alisema kufuatia kuzinduliwa kwa huduma ya reli ya kisasa, gharama ya kusafirisha bidhaa hiyo itashuka, akifichua kuwa mfuko wa kilo 50 ya mbolea utauzwa kwa bei iliyopungua ya shilingi 1200, huku kilo moja ya mbegu ya mahindi ikiuzwa kwa shilingi 120.
Sasa tulitoa bei 6000. Tumesukuma mwaka 2013 wakati tumechukua usukani ilikuwa 2000 na sasa tukalete 1800. Mimi nataka niwatangazie kutoka Disemba mwaka huu, ile mbolea mtanunua ya mwaka ujao haitakuwa bei hiyo, sasa itakuwa 1200. Tunaelewana jameni? Kwa sababu reli itapunguza gharama ya usafirishaji wa mbolea kutoka Mombasa kufika hapa kwenu. Na kama serikali tumeamua ya kwamba tutaongeza subsidy kwa mkulima.
Kwingineko, naibu huyo wa rais alisema serikali ya Jubilee imeweka mikakati ya kubuni nafasi za kutosha za ajira kwa vijana kwa kuhakikisha inajenga viwanda mbalimbali kwenye kaunti zote 47.
Waheshimiwa Washiali, tunajenga Technical Training College. Na Baholo tunajenga Technical Training College. Mumias West tunajenga Technical Training College. Kwa sababu tunaamini ya kwamba Kenya hii shida kubwa ni vijana ambao hawana kazi. Na ili vijana wapate nafasi mzuri ya kupata kazi, lazima tuwapatie ujuzi wa teknolojia ili waweze kupata nafasi ya kazi, ama vile vile waweze kuwa na skills ambayo itawafanya waweze kuwa job creators wenyewe.
Kuhusu elimu na miundo msingi, Ruto amedokeza kuwa katika muhula wake wa kwanza serikali ya Jubilee imeanzisha vyuo mbalimbali vya kutoa mafunzo ya elimu ya juu katika kaunti ya Kakamega, kando na kuzindua ujenzi wa barabara ya lami.
Tunajenga shule ya Kenya Medical Training College, tumemaliza. Watoto wa kwanza 50 tayari wameripoti, wengine 200 watakuja mwisho wa mwaka huu kuhakikisha ya kwamba tuko na madaktari, tuko na wauguzi, tuko na nurses ambao watafanya kazi katika taifa letu la Kenya. Vile tuna train katika sehemu zingine, vile vile tuna train hapa Lugari. Itakuwa ni KMTC ya pili Kenya mzima katika mkoa huu. KMTC ya kwanza iko Kakamega, sasa KMTC ya pili iko hapa Lugari. Hapa Lugari tumeweka pia chuo cha waalimu ya diploma ambayo tayari imeanza.
Hata hivyo, naibu huyo wa rais alitumia fursa hiyo kuhusuta muungano wa upinzani NASA, akihoji kuwa hauna ajenda yoyote ya maendeleo kwa Wakenya na kuwataka wakazi wa kaunti hii kukipigia chama cha Jubilee kura kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 8.
Tukijenga reli, wale tunashindana na wao wanasema mbona mmejenga na pesa mingi? Tukijenga barabara wanasema mmetoa wapi pesa? Tukiweka vifaa hospitalini wanasema hiyo ni kazi ya kaunti. Tukisambaza stima wanasema mbona mumeweka hata kwa nyumba ya nyasi? Sasa kwani yule anaishi kwenye nyumba ya nyasi si Mkenya jameni?
Kwa upande wake, mbunge wa Mumias Mashariki Benjamin Washiali aliandamana na naibu huyo wa rais ametoa wito kwa polisi kuwachunguza wale wanaoeneza habari za kupotosha kuhusu mauaji ya meneja aliyekuwa akisimamia kitengo cha sheria katika kampuni ya sukari ya Mumias, Joseph Leonard Lubia, aliyeuawa kwa kupigwa risasi na majambazi nyumbani kwake katika eneo la Matungu.
Mimi nataka kusema kwa sababu mimi naheshimu serikali na polisi.
Waweze hawa kuandikisha statement ili watuambie ndugu yetu Lubia aliuawa namna gani.
Joseph Amunyotieno, West TV, Lugari, kaunti ya Kakamega.